Kumetokea mzozo baina ya wafanyakazi wa kampuni ya udalali ya Yono Auction Mart na dereva wa lori la mizigo lililodaiwa kuegesha mahali kusikostahili pembezoni mwa barabara ya Mandela. Hapakuwa na masikilizano baada ya mfanyakazi wa Yono kumlazimisha dereva kusimama huku akiung'ang'ania usukani wa gari hilo, na matokeo yake dereva ambaye hakuwa tayari kusimama akashindwa kulimudu gari hilo likaacha njia na kusababisha ajali.
Wanasema kwamba amesimamisha sehemu ambayo hawaruhusu kusimamisha magari. Mimi nikauliza kwamba nyinyi wote ni vijana, kwani mnashindwa kumaliza? Kwa nini msiongee mkayamaliza? Mmoja akasemaje Yono? Akasema bwana, mimi nimepanda humu kwenye gari mama ili tuyamalize, lakini dereva wako anajifanya kiburi. Mimi nikasemaje? Nikasema dereva, hebu tulia, elewana na wenzio. Akasema mama, mimi wananisingizia kwamba nimewapa rushwa, lakini rushwa sijawapa, waseme ukweli. Basi wakaendelea kupiga kelele, wakaendelea kupiga kelele, gari ikaanza kuyumba. Tulivyofika huku Tabata garage, gari ikaanza kuyumba. Ilipokuwa inayumba, mimi nikamwambia dereva, mwanangu, nakuomba mimi nishuke kwa sababu nina familia. Dereva akasemaje? Akasema mama, unashukaje? Nikasema naomba nishuke. Akasema mama, mimi nimewapa rushwa. Nikasema mimi rushwa sijaiona, labda kama umewapa nilivyoenda kununua maji.
Niliona gari wanayumbishana, wanang'ang'aniana ustelingi kidogo, ile gari ikaingia kwenye yadi ya NIDA. Baada ya kufika, nikaona ndugu zetu wa ndugu zetu wa Yono hawa wanateremka, wanakimbizwa na wananchi, lakini hiyo gari imegonga watu, imegonga magari mengine. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha.
Nafikiri hapa swala kubwa lilikuwa ni busara na hekima.
Kwa sababu
Hiki ni chombo cha moto.
ni ngumu kupata chanzo huru cha kuzungumzia bila kuegemea upande wowote.
Ni kweli, lakini
Kwa hiyo pengine tukipata chanzo huru kinaweza kikazungumza vizuri zaidi, lakini kwa vyovyote vile Yono inawezekana wana utaratibu wao wa kukamata na kushikilia, lakini unachojiuliza hawana mpaka.
ni wa kushikilia usukani wakati gari bado lipo
Je, unapofanya utaratibu ambao katika kukamata huko kunaweza kukasababisha kukaleta athari nyingine kama ajali, kwenda kugonga nyumba za watu wengine, hilo linakuwaje?
na umeumiza watu pia
Na swali lingine litakuja, maswali yako mengi, nani atalipa hizo gharama za uharibifu uliotokana na huko kung'ang'aniana?
sana.
Je, kung'ang'aniana huko kunaruhusiwa na hizo taratibu, kwamba pengine usingemwacha akaenda, pengine ukatumia chombo kingine cha kipolisi pengine au usalama barabarani kwenda kumfuatilia kule alikokwenda.
Ukakop, kwa sababu ile ni gari ungeweza hata kukodi.
Kwa hiyo kuna maswali mengi. Huyu anasema ametaka kuwapa rushwa. Je, ni kweli amewapa rushwa au si kweli? Kuna maswali mengi sana ambayo unaweza ukajiuliza ukiwa unafikiri bila kuegemea upande mwingine wowote wa mwenye gari na wala wa kule upande wa Yono.
Na ndio maana ninarudi ninaposema kwamba hekima na busara inatakiwa ni kwa wote wawili. Wewe unayeendesha chombo cha moto na wewe ambaye unakamata, kwa sababu kile ni chombo cha moto. Kama bado kinaenda, wewe huyu amegoma kusimama, wewe unataka kufanya nini? Yaani kuna kitu wote wawili wanatakiwa wangetuliza akili, yale yalotokea yasingetokea. Au mmoja angeamua kwa busara, yale yalotokea yasingetokea.
Basi hayo ni mambo ya barabarani, kunatokea mambo kadha wa kadha. Huyu anatekeleza utaratibu, lakini upande mwingine huyu anaona kwamba hajatendewa haki.
Anaona haki.
Matokeo yake ule ukuta sijui tu kama mzigo uko salama. Inawezekana mzigo uko salama. Yule mama alikuwa anazungumza mwanzo, mzigo wake inawezekana uko salama. Lakini kuna vitu ambavyo manake ni kwamba vinaepukwa kama alivyosema Jeniffer kwamba busara kidogo.
Hekima na busara.
Na wanafalsafa waliwahi kusema kwamba busara ni kitu muhimu. Mmoja mwanafalsafa mmoja niliwahi kumsoma anaitwa Plato.
Kabisa. Plato.
Anasema miongoni mwa mambo muhimu, anazungumza mambo ya haki, busara, kiasi na mambo mengine. Busara ni muhimu sana ili kuweza
Kuepusha madhara makubwa.
kukaa vizuri, na hasa pale anasema maslahi yanapogongana. Maslahi yangu yanagongana na wewe, inabidi kutumike busara ili tuweze kuishi katika hali iliyokuwa bora.